Sasa katika juhudi za kupiga jeki matibabu ya saratani na magonjwa ya moyo nchini Kenya, Afrika Mashariki na hata kote ulimwenguni, hospitali ya familia ya Ruai maarufu RFH Healthcare imezindua vifaa vya kisasa vya PET CT na SPECT CT ikiwa kama hatua muhimu katika kuboresha huduma za afya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa teknolojia ya kisasa, Maxwell Songa, mhudumu wa afya katika hospitali hiyo, alisisitiza kuwa teknolojia hiyo itapunguza muda wa wagonjwa kusubiri hadi wiki moja kwa kuwezesha upimaji wa matibabu ipasavyo, akitaja saratani kuwa mojawapo ya sababu kuu ya vifo duniani.
Huku saratani ikizidi kuhofiwa kama mojawapo ya sababu kuu za vifo duniani, vituo vya afya kutoka maeneo mbalimbali vimekuwa vikijikaza angalau kutafuta njia bunifu za kushughulikia ugonjwa huu na pia kuharakisha uchunguzi na kupunguza muda wa waathiriwa kusubiri.
Cancer is a major cause, or is one of the major causes of death within the country, and not only within the country, Africa and also world. And according to WHO, it's ranked as the third most killing disease.
Hata hivyo, kulingana na Maxwell Songa ambaye ni mfanyakazi katika hospitali ya familia ya Ruai inayofahamika kwa umaarufu kama RFH Healthcare, saratani inaweza kugundulika na kutibiwa bila kujali hatua yake kupitia teknolojia za kisasa.
Even if the cancer has reached the fourth stage, I must say it is not the end of the life because of the technology that we are having. We are having the lutetium therapy. Lutetium therapy is able to deal also with the fourth stage prostate cancers.
Kwa mujibu wake Maxwell, hospitali ya RFH imezindua vifaa vya kisasa vya PET CT na SPECT CT ikiwa ni hatua muhimu katika kuboresha huduma za afya na wakati huo huo kubadilisha utambuzi na matibabu ya saratani na magonjwa ya moyo.
Position our patient and do CT scan first. After doing the CT scan, we will be able to acquire PET scan, which takes longer, 20 minutes. So the scan takes around 25 to 27 minutes.
James Baraka, Dira ya Hope TV, Nairobi.